Mungu, naitika wito wako, umenijua mimi hata kabla sijaumbwa, kabla sijazaliwa mimi, wewe ulinitakasa.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Jumapili ya nne ya kipindi cha Pasaka maarufu kama Jumapili ya Kristo Yesu Mchungaji Mwema ni siku ya 57 ya kuombea miito duniani ambayo inaadhimishwa tarehe 3 Mei 2020. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko kwa maadhimisho haya unaongozwa na kauli mbiu "Jipeni moyo, ni mimi, msiogope", maneno ya miito, mateso, shukurani, ujasiri na sifa. Baba Mtakatifu katika barua aliyowaandikia mapadri wote duniani kama kumbukumbu ya miaka 160 tangu alipofariki dunia Mtakatifu Yohane Maria Vianney, msimamizi wa maparoko wote, aliwataka kukumbuka kwamba wao ni marafiki wa Kristo Yesu. Baba Mtakatifu anawashukuru na kuwatia moyo mapadri wote wakitambua kwamba wao ni marafiki wa Kristo Yesu. Ameona mateso na mahangaiko ya watu wake, anasema haachi kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mapadri, akiwakumbuka katika sala zake. Anataka kuwafariji ili hatimaye waweze kuimba ukuu na utukufu wa Mwenyezi Mungu katika maisha na utume wao. Kwa ufupi, Baba Mtakatifu anasema katika mateso na mahangaiko katika historia na hasa pale watu wanapokaribia kuzama kutokana na dhoruba kali, Kristo Yesu anawanyooshea mkono wake na kuwakirimia ari na mwamko mpya wa kuishi wito wao kwa furaha na moyo mkuu. Katika ujumbe huu Baba Mtakatifu anaweka mbele ya macho ya watu wa Mungu maneno makuu manne kuhusu miito: maneno ya miito, mateso, shukurani, ujasiri na sifa. Ujumbe huu unaongozwa na sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 hadi wa 33. Yesu anatembea juu ya maji, kielelezo cha taswira ya safari ya maisha ya waamini. Mtumbwi wa safari ya maisha unatembea taratibu ili kutafuta bandari salama, tayari kukabiliana na changamoto pamoja na fursa zinazoweza kujitokeza baharini, sanjari na kuwa na dira na mwelekeo sahihi wa maisha. Katika safari hii waamini watambue kwamba Kristo Yesu yuko tayari kupanda chomboni. Kwa hakika upepo na dhoruba kali vitakoma. Huu ndio uzoefu wa mang'amuzi waliokutana nayo Kristo Yesu na Petro Mtume baada ya Kristo kuwalisha watu zaidi ya 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili. Yesu akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Safari hii ya kuvuka kwenda ng'ambo ya pili inaweza kulinganishwa na safari ya maisha mwamini hapa duniani. Mtumbwi wa safari ya maisha unatembea taratibu ili kutafuta bandari salama, tayari kukabiliana changamoto pamoja na fursa zinazoweza kujitokeza baharini, sanjari na kuwa na dira na mwelekeo sahihi wa maisha. Baba Mtakatifu anaendelea kufafanua kwamba wakati mwingine inaweza kutokea watu kupoteza dira na mwelekeo sahihi wa maisha na hivyo kujikuta wakizama katika ombwe badala ya kufuata mwanga angavu unaowaelekeza katika bandari salama. Wakati mwingine wanatikiswa na mawimbi ya matatizo mazito, wasiwasi na woga. Hivi ndivyo inavyotokea hata katika mioyo ya wale wote ambao wameitwa na kuchaguliwa kumfuasa Kristo Yesu. Wanapaswa kufanya maamuzi magumu ili kuweza kuvuka na kwenda ng'ambo ya pili. Huu ni uamuzi unaopaswa kufanywa kwa ujasiri ili kuachana na usalama binafsi na kujikita katika ufuasi wa Kristo Yesu. Safari hii ni hatari sana, kwani wakati wa usiku, wakati mwingine kuna upepo wa mbisho na chombo kinataabika sana. Woga na wasiwasi vinawashika kiasi cha kudhani kwamba hawataweza kuwa na sifa za wito na maisha yao. Lakini waamini wanakumbushwa kwamba katika safari hii ya maisha yupo Kristo Yesu. Katika mapambazuko ya usiku wa moyo, Kristo Yesu anatembea juu ya bahari yenye mawimbi mazito ili kuwaendea wanafunzi wake. Yesu akamwalika Petro ili aweze kumwendea, lakini akaogopa na kuanza kuzama. Mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika na kumwokoa, nao walipopanda chomboni upepo ukakoma. Baba Mtakatifu Francisko anasema neno la kwanza kuhusu wito ni shukurani. Safari ya wito yenye mwelekeo sahihi si jitihada, nguvu wala uchaguzi wa mtu binafsi. Waamini wanapaswa kutambua kwamba wito ni jibu la mwaliko kutoka kwa Mwenyezi Mungu na wala si mradi wa mtu binafsi. Mwenyezi Mungu anawaonyesha waja wake njia wanayopaswa kuifuata, anawapatia ujasiri wa kuweza kupanda chomboni na hatimaye kuwaongoza na kuwasindikiza ili waweze kutembea katika bahari shwari na wala wasigonge miamba.
Kila wito unapata chimbuko lake kwa kukutana na uso wa Kristo Yesu mwingi wa huruma, anayekuja wakati ambapo pengine mtumbwi ulikuwa unaanza kuzama. Ili kuweza kuendelea na safari, kuna haja ya kwanza kabisa kwa waamini kumfungulia nyoyo zao kwa ukarimu na shukurani, pamoja na kumpokea Mwenyezi Mungu anayepita katika maisha ya waja wake. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakadhani ni kivuli na wakaanza kupiga yowe kwa hofu. Lakini Kristo Yesu akawahakikishia kwamba ni yeye mwenyewe, wajipe moyo na wala wasiogope. Baba Mtakatifu anasema neno la pili kuhusu wito ni msiogope. Kile ambacho ni kikwazo katika safari, ukuaji na uchaguzi wa kufuata njia ile ambayo Mwenyezi Mungu amewaandalia kinaweza kulinganishwa na kivuli. Hii ni changamoto kwa waamini kuachana na yale mambo ambayo wanadhani kwamba yanawahakikishia usalama ili kukumbatia na kuambata mfumo wa maisha na wito maalumu, iwe ni katika maisha ya ndoa, daraja takatifu ya upadre au maisha ya kitawa. Waamini wajichunguze kutoka katika undani wao, ikiwa kama kweli wameitwa katika wito huo na kwamba njia wanayoitumia ni sahihi. Waamini wasikubali kupoteza dira na mwelekeo hata kabla ya kuanza safari ya wito kwa kudhani kwamba wameona kivuli. Baba Mtakatifu Francisko anasema neno la tatu kuhusu wito ni ujasiri. Mwenyezi Mungu amefanya uamuzi mzito katika maisha kama wito wa ndoa, maisha ya kitawa na kipadri kwa ajili ya huduma kwa Mungu na waja wake. Wito huu unahitaji ujasiri. Hii ni kutokana na ukweli kwamba Mwenyezi Mungu anatambua maswali, hofu na matatizo yanayousonga mtumbwi wa nyoyo zao. Ndio maana anapenda kuhakikishia kwamba wasiogope, kwa sababu Kristo Yesu yuko pamoja nao. Waamini wanapaswa kuwa na imani katika uwepo wake, kwa sababu anawajia na kuwasindikiza hata kama kuna machafuko na mawimbi makubwa ya bahari. Kristo Yesu atawaokoa na hali ya mtu kujikatia tamaa kutoka katika undani wake, hali inayomfanya mtu kushindwa kufurahia utakatifu na uzuri wa wito wake. Baba Mtakatifu anakiri kwa kusema kila wito una matatizo, changamoto na fursa zake. Mwenyezi Mungu anawaita waja wake, kwani anataka kama ilivyokuwa kwa Petro Mtume watembee juu ya maji, yaani wawe na ujasiri wa kuratibu maisha yao, tayari kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya huduma ya Injili inayomwilishwa katika uhalisia wa maisha ya kila siku. Yesu mwenyewe anawaonyesha mifumo mbalimbali ya miito wanayoweza kutekeleza kama waamini walei, wakleri na watawa, kama ilivyokuwa kwa mitume. Hata waamini wanao ujasiri, lakini pia wanaelemewa na udhaifu wao wa kibinadamu pamoja na hofu. Hapa kuna haja ya kila mwamini kuwajibika barabara katika maisha na wito wake kwa kumwangalia Kristo Yesu. Licha ya udhaifu wa kibinadamu na umaskini, lakini imani inawawezesha waamini kutoka kifua mbele na kuanza kutembea ili kukutana na Kristo mfufuka na hatimaye kuweza kudhibiti mawimbi mazito ya bahari. Kristo Yesu yuko tayari kuwanyoshea mkono wale wote ambao wako hatarini kuzama kutokana na kuchoka au hofu, na hivyo kuwakirimia ari na mwamko mpya wa kuweza kuishi wito wao kwa furaha na bashasha. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anasema, nao walipopanda chomboni upepo ulikoma, kielelezo makini cha matendo makuu ya Mungu katika maisha ya waja wake. Anazuia dhoruba na mawimbi mazito, anakemea na kutuliza nguvu za bahari kiasi kwamba hofu na hali ya kukata tamaa havina nguvu tena katika maisha ya waamini wake. Dhoruba na mawimbi mazito ya bahari ni mambo yanayoweza kumwandama mtu katika maisha na wito wake. Baba Mtakatifu anawakumbuka watu wenye dhamana ya uongozi katika jamii, watu wanaoishi katika ndoa na familia, watu wenye ujasiri mkubwa, kwani kwa hakika, anasema Baba Mtakatifu, yataka moyo mkuu. Si haba kwa watawa na wakleri wanaojisadaka kwa ajili ya Mungu na jirani zao. Baba Mtakatifu anakaza kusema, anatambua Afrika mateso na mahangaiko yao, upweke hasi ambao wakati mwingine unagumisha moyo, tatizo la kufanya kazi kwa mazoea ambalo taratibu linazima moto wa ari na mwamko wa wito na kuanza kutembea katika wasiwasi na mashaka kwa kuogopa ya mbeleni. Hata leo hii Kristo Yesu anasema msiogope, jipeni moyo. Yeye yuko tayari kuwanyooshea mkono na kuwaokoa kwa haraka. Baba Mtakatifu Francisko anasema neno la nne kuhusu wito ni sifa. Licha ya mawimbi mazito ya bahari, lakini maisha na wito vinasimikwa katika utenzi wa sifa kama ilivyokuwa kwa Bikira Maria, mama wa Mungu na Kanisa.
Bikira Maria anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwangalia katika unyonge wake kiasi kwamba akaweza kujizatiti zaidi katika imani na hivyo kushinda hofu na mateso kwa kukumbatia wito wake kwa ujasiri na moyo mkuu. Maisha yote ya Bikira Maria yakawa ni wimbo wa sifa na shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Mwishoni, Baba Mtakatifu anawaalika waamini katika maadhimisho ya siku ya 57 ya kuombea miito duniani kuhakikisha kwamba huduma ya kitume kwa ajili ya jumuiya ya waamini inakuwa ni fursa kwa kila mwamini kutambua kwa moyo wa shukurani wito wa maisha yake, tayari kuitikia na kusema ndio, ili kushinda hali, matatizo na changamoto za maisha katika imani kwa Kristo Yesu, ili kweli maisha yao yaweze kuwa ni wimbo wa sifa na shukurani kwa Mwenyezi Mungu, jirani na ulimwengu katika ujumla wake.